Sekita sekita ya umma bara la Afrika. Hoi hoi hoi. Karibu wageni, karibu wageni kwenye mkutano wa
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi pamoja na wenzangu tumeandaa mkutano huu vizuri na tunawashukuru wawezeshaji wetu ambao wako vizuri, na ninaamini katika siku hizi tatu ambazo wajumbe wa mkutano huu watakuwepo hapa watapata fursa ya kuinteract, lakini pia watapata fursa ya kuwa na bunifu zitakazopelekea bara la Afrika kama ambavyo limeasisiwa na viongozi wetu waliopigania uhuru wa Afrika, ambao Profesa Lumumba amekuwa akiwalilia kwa falsafa zao. Hatuwezi tukatekeleza falsafa zile kwa mawazo yale ya zamani, so we need to be innovative katika kila aspect ya maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa.
As we start of this ninth conference, permit me to remind you of the objectives of the network as set out in our Constitution of 2009. The first objective is to promote excellency, integrity, and professional standards in the practice of human resource management in the public sector in Africa. And second, to identify and share best practices in human resource management so as to assist public sector organizations improve their performance in human resource management and public service in general. And third, to provide human resource managers or management practitioners in the public sector in Africa with the tools, models, skills, methods, and data to improve the effectiveness of their human resource management and the development programs. Fourth, to promote continuous learning, enhance knowledge, improve skills, and develop the current and the next generation of human resource management professionals and leaders in the public sector in Africa. Fifth, to support and advocate for the strategic positioning of human resource managers as prominent and essential strategic partners in public service development, planning and management, as well as reforms. And finally, to support the continent and regional efforts in Africa to improve harmonized public service commitments, such as the Charter for Public Service in Africa.
Ndugu viongozi, ni vyema sasa wasimamizi wote wa rasilimali watu kuzingatia swala la utawala bora wenye tija katika kusimamia rasilimali watu ili kutoa huduma bora na kudumisha imani ya wananchi kwa serikali zenu popote mlipo. Ndugu washiriki wa mkutano huu, viongozi wa serikali mlioko hapa, wawezeshaji, sina shaka kwamba wote mtakubaliana nami kwamba rasilimali inayosimamiwa vizuri ni tunu ya kuliwezesha bara letu la Afrika kufikia kiwango bora cha maendeleo. Hii ni kutokana na ukweli kwamba rasilimali watu inakuwa na ubora, lakini inahitaji usimamizi thabiti. Inahitaji kuwa na nidhamu ili iweze kuleta ufanisi wa hali ya juu, na hasa pale wanapo rasilimali watu hii inapotekeleza jukumu lake la kuhudumia umma pamoja na kuimarisha uzalendo na uwajibikaji kwa shughuli zao za kila siku. Kadhalika, rasilimali watu ina mchango mkubwa katika kuiwezesha serikali husika kufikia malengo yake ya maendeleo ambayo imejiwekea, pamoja na malengo maendeleo endelevu ambayo pia yanatekelezwa kwenye nchi hizo. Hivyo ninyi kama viongozi, mameneja, wasimamizi wa rasilimali watu, kwa kuwa ni wataalamu, mnayo sababu ya usimamizi wa rasilimali watu hii katika sekta ya umma kwenye maeneo yenu. Mnao wajibu na dhamana kubwa kwa serikali zenu kuhakikisha kwamba mnasimamia ipasavyo rasilimali watu ili iweze kutoa thamani inayotarajiwa. Moja ni kujenga uwezo wa viongozi wa kuwapa mafunzo ya mara kwa mara kwenye maeneo yenu. Kwa rasilimali inahitaji pia kupata mafunzo ya mara kwa mara ili iendane na mabadiliko ya mara kwa mara, ifanye kazi yenye weledi. Lakini kuwakumbusha mwenendo wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo katika kutumikia wananchi kwenye maeneo hayo. Na muongoze kwa maono, moyo wa ubunifu, Uadilifu na uaminifu muhimu sana. Msipokuwa na uadilifu na uaminifu, kazi yenu ya utumishi wa umma kama rasilimali watu haitakuwa na tija. Mbili, upatikanaji na uendelevu wa vipaji kwa rasilimali watu. Ni muhimu kila nchi ikajikita katika kuandaa rasilimali watu hii kuwa na uendelevu wa vipaji vyao. Na kazi hii tusiachie sekta binafsi. Hii pia hata ndani ya serikali zetu ni muhimu kuimarisha rasilimali zetu. Nashukuru mawaziri mko hapa na makatibu wakuu mko hapa. Nenda sasa mkaimarishe serikali zenu kwa rasilimali watu zilizopo, kuendeleza vipaji vyao kwa lengo la kutaka kupata mafanikio. Tatu, kukuza ujuzi wa watumishi na kuwawezesha kujifunza stadi mpya kulingana na majukumu yao. Dunia inabadilika kila siku. Kwa lazima mbone mabadiliko haya na mbuni namna nzuri ya kuiwezesha rasilimali watu hii iliyopo kufanya kazi yake vizuri. Kisha wawezesha hao na wawezesha watumishi wataweza kukabiliana na changamoto zilizopo badala ya kutegemea maamuzi ya viongozi wa juu peke yao.